E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Liz na hii ni Umenyaga TV. Leo bwana nimepata bahati ya kupiga story na mshabiki wa Yanga kwanza, ametinga ngofani hivi ya Yanga, lakini kikubwa ambacho kimenifanya nipige naye story ni kuhusiana na hii issue ya madada poa kufungiwa jamani. Tunajua sasa hivi sakasaka ambalo lililopo mtaani mjini ni kuhusiana na madada poa kufungiwa. Natamani kupiga story na mwanamke mwenzangu, yeye anachukulia mtazamo gani kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Jambo.
Sasa hivi Yanga wapo kilingeni wanacheza. Hebu vipi kwanza, kwa nini umeamua kushabikia Yanga?
Kwa sababu naipenda sana.
Ikitokea sasa imefungwa.
Haiwezi kutokea kwa sababu tunajiamini.
E bana dada, kwanza kwa mtazamaji wetu wa Umenyaga TV unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Neema, changamka kidogo.
Naitwa Neema
Neema, sasa hivi kitu ambacho kinaendelea mtaani ni kuhusiana na hawa watu madada poa. Na hisi nikitamka madada poa unajua unakuwa unaelewa.
Danguro.
Madangulo kwa jina jepesi wamefungiwa na kupigwa marufuku pale ambapo wanafanya shughuli zao za kibiashara. Wao wamelichukuliaje hili?
Kwangu mimi na support kwa sababu nashukuru sana mimi na sijui hata nisemeje. Mimi nasema kwamba watoke huku waende kufanya kazi, watafute kazi wafanye, watafute maisha mazuri kama sisi ambao sio kwamba wanapenda vile, ili ni kwa sababu ya uzembe, mtu kujiendekeza. Takiwa atafute kazi afanye aweze kulea familia zake. Sio kwamba sote hatuna familia, tuna familia, lakini tunatafuta kazi yoyote ambayo inaweza kukuheshimisha na ukafanya kazi kuliko kwa kutegemea mwanaume au madanguro. Ndio kilichokuwatokea kama hivi hapa saizi hawana sehemu ya kula wala kulala.
Unahisi ni kwa nini mwanamke anaacha kazi zote za kufanya, aidha mama ntilie, kuuza matunda, uji, anaenda kuuza mwili wake?
Huo ni ujinga wake na tamaa, alafu na vishawishi mambo ya mjini. Yeah.
Kwamba ukimkutana na dada ambaye anajiuza, wewe utampa ushauri gani?
Mimi nitamwambia mrudie Mungu, alafu nitamwambia atafute kazi afanye.
Kuna wengine wanasema kwamba huu ni unyanyasaji wa kijinsia kwa sababu wale pale wanajipatia kipato kulingana na wanauza mwili wao wenyewe, hawajamwibia mtu wala hawajamkosea mtu, ila tu wameamua kuuza mwili wao. Hawa watu ambao wanasema kwamba wanawaonea, wanawanyanyasa, wao wanawaambiaje?
Sio vizuri, maana baadaye wakishaugua ukisema wachangia hawezi kutoa hela, unakuta wanaanza kuwasimanga kufanyaje. Lakini kama hivi hapa saizi wanawasapoti kwamba wajiuze wafanyeje, lakini kama mimi siwezi kuwashauri wajiuze, inabidi watafute kazi, wawe na sehemu maalum ambao mtu wa mke hujue asubuhi unaenda wapi na jioni uweze kurudi. Swala la kujiuza siwezi nikawasapoti. Yeah.
Bana, mimi Danema nashukuru sana. Naona pia kuna kakaangu Masai hapa. Anaweza kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kakaangu, samahani kidogo. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
E bana kaka, sasa hivi kitu ambacho kinaendelea mtaani ni kuhusiana na hii issue ya madangulo kufukuzwa sehemu yao ya kujiuzia. Wewe unalichukuliaje au una mtazamo gani kuhusiana na hili?
Eh?
Sasa hivi kitu ambacho kinaendelea ni kuhusiana na madangulo kufukuzwa sehemu yao ya kujiuzia. Wewe kama mwanaume unalichukuliaje na una mtazamo gani kuhusiana na hili? E bwana Masai amegoma kutujibu swali lake, lakini naona kuna baba hapa. Kuna baba hapa ambaye yeye anaelewa kila kitu na ni mzee mtu mzima ambaye tunaweza tukapiga naye story akatuelezea kile ambacho sisi wenyewe tunajiuliza ni kwa nini watu wanaamua kujiuza na sio kufanya kazi kama wengi ambavyo wanafanya. Baba, heshima yako.
Bana, mimi heshima yangu kwanza nashukuru sana. Nashukuru umenipa heshima kama baba yako au babu yako.
Baba, kwanza samahani nimekuingilia kidogo, lakini natamani kuongelea hichi kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi kwamba kuna wale madada poa madangulo wanaojiuza, wamefungiwa sehemu yao ya kujiuzia. Wao wamelichukuliaje, na wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili ambalo linaendelea?
Yaani ni kweli. Kwa sababu gani mimi na watoto mpaka wajukuu. Hawa watu wanaojiuza ile kinoma noma, yaani wanatuharibia watoto zetu. Kwa sababu hata huko mtaani huko ninapoishi mimi utasikia tu kwamba bana sijui kwa Fandesiro Chanika sijui nini nini nini, mipango kibao tu ambao wengine hawajamaliza shule na wengine wamepata mimba mpaka usawa na watoto hata shule hawajamaliza.
Kwa hiyo nombe yani ili swala lifungiwe macho na kweli likatazwe kweli kuuzwa mtaani.
Unahisi ni kwa nini mtoto wa kike anaacha kufanya kazi anaenda kuuza mwili wake?
Mimi nadhani sijui huenda malezi, wazazi wanashindwa kuwabana watoto zao. Wanashindwa kuwabana watoto zao kwamba wanapomaliza shule au wanapokuwa shuleni jinsi gani wanavyorudi nyumbani na jinsi gani wanavyoishi nao, hawakai nao karibuni sana watoto zao.
Wengi wanasema kwamba ni ugumu wa maisha ndio unasababisha dada zetu kwenda kujiuza. Wewe unawasupport kwa hili ambalo wanaliongelea?
Ni kweli au si kweli? Lakini kulingana na sasa kila mtu ana maisha yake jinsi gani anavyojiendesha. Kuna mwingine anapatia, kuna mwingine anakosea. Lakini kama unakosea, hebu angalia kwanza unakosea wapi? Kwa nini nimekosea? Na uangalie kwamba napokosea kwamba nifanyeje. Uliza hata kwa wenzio wanakopatia maisha jinsi gani wafanye.
Baba, tukiachana na hili la madangulo, sasa hivi kumekuwa na mmomonyoko wa maadili, wanaume kugeuka kuwa mashoga. Wewe unalizungumziaje, yani mwanaume anafanya matendo ambayo anafanya mtoto wa kike?
Yaani mimi nadhani hilo ni gumu sana. Kwa sababu gani? Hayo mazoea nadhani ameshazoea toka muda mrefu, hata mimi mwenyewe sijazaliwa au nimezaliwa au niko mdogo naye kashazoea. Sasa hilo kitu hicho kulingana na mwenyewe jinsi anavyojisikia. Kwa sababu gani? Ni vitu ni vibaya sana, ni vigumu hata kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa nini? Ushamkuta na hicho kitu anakifanya, wewe hata ukimwambia hakuelewi. Matokeo yake mnatiana jealous.
Unahisi ni kwa nini wanaume wanageuka kuwa wanawake?
Wanaume kwa wanawake, mimi nadhani tamaa tu ya vitu fulani vidogo vidogo tu ambao unawapa tamaa.
Tamam. Bwana, mimi nataka kumalizia baba yangu. Sasa hivi ndoa zimekuwa ni kitu kigumu sana. Sasa hivi utaweza ukakuta wiki hii wanaingia kwenye ndoa, wanafunga ndoa, lakini wiki ijayo unaambiwa kwamba wameachana. Unahisi ni sababu gani ambayo inapelekea ndoa za sasa hivi zisidumu kwa muda mrefu?
Mazingira, kwamba kila mtu anavyotaka kwamba yeye jinsi gani anavyotaka kuishi na huyo mtu, kwamba huenda alimtaka.